Yaani wewe mimi naona wewe unijui vizuri, yaani hujui akili yangu, hujui kama mimi ni chizi wewe. Wewe haya njoo. Njoo mwenyewe hapa au nikufuate huko? Nimesema tu masogea hapa. Unanieleza ni kitu gani? Nimesema sogea hapa.
Mke wangu utaniua mzee, utaniua.
We kufa tu. Yaani hauna faida yoyote kwenye huu ulimwengu.
Sawa, lakini kumbuka watu wa chuoni wanategemea mwenzio.
Wanakutegemea kwa huo malaya wako na uharibifu wa watoto wa watu, si ndio?
Mimi ni mwalimu nani mimi? Mimi ni mwalimu nani mimi?
Tatizo lako wewe ni matamaa tu, tena kwa vitoto vidogo.
Mke wangu, niachie basi tuzungumze vizuri. Niachie basi mke wangu, unaniumiza, naumia.
Vipi? Mbona uko hivyo?
Cheke, ujue napata uoga.
Uoga nini?
Nilikuwa kama namdadisi baba yako ili nijue kama kuna mtu anamuhisi humu ndani anahusika kuhusu ile simu.
Aha. Akasemaje?
Hakunijibu moja kwa moja, lakini kauli zake zilikuwa na utata kidogo.
Kauli zipi hizo?
Yeye amesema katika hii nyumba anatuamini sisi wote. Anaamini hakuna anayeweza kufanya hicho kitu. Lakini ikiwa amebaini mtu yoyote anahusika, huyo ni sawa na muhaini. Na adhabu ya muhaini inafahamika.
Haya, nataka kuniambia nini nikakuelewa wewe madevu?
Mke wangu, wale mimi ni wanafunzi wangu.
Kwa hiyo
Kwa hiyo pale kuna vitu naenda kuelekeza yeye na yule mwenzake.
mbona yule mwenzake sikumkuta na mlikuwa wawili tu chumbani?
Alitoka mara moja na ndio pale akawa anarudi.
Pale ni chuoni. Sinaongea na wewe.
Kweli pale sio chuoni, lakini lazima utambue kazi yangu mke wangu ni kama wito. Kwa hiyo unatoa huduma sehemu yote ambayo inahitajika.
Kweli naona unatoa huduma kokote unakohitajika.
Siwezi kufanya tena ambacho nimefanya leo, na kwa pia siwezi.
Umeziona hizi ndevu zako? Nitakuja nizinyoe.
Yes, hivi unajua kwamba ukiwa na shilingi 10,000 unaweza kupata GB 10 na ukiwa na shilingi 13,000 unaweza kupata GB 15. Yes, hayo ndiyo mambo ya Chris Bando. Unachotakiwa kuwa nacho ni kuwa na line ya Halotel.
Kikubwa zaidi ni kwamba ukilipia hicho kifurushi chako kitadumu ndani ya muda wa miezi 8. Kinachotakiwa ni rahisi tu, unalipia anakuunga bando. Huyu jamaa ni mwaminifu mno. Chris Bando bwana, yeye ana namba 4, ila mimi nakutajia 2, alafu 2 zingine zipo kwenye skrini yako. 0717 048 048 au 0615 754303. Hakikisha tu jina linatokea Christopher Luoga. Chris Bando, Bei Kitonga. Chao.
Nani amepewa kesi ya waini? Hamna. Tulikuwa tunazungumzia maandamano yaliyopita juzi kati hapa.
Ya, ndio tulikuwa tunazungumzia kuhusu waini.
Okay. Ila kuna kitu nataka niulize kwa sababu tupo wote hapa, itakuwa vizuri.
Uliza tu Raji.
Inawezekana vipi simu ambayo ilikuwa na taarifa za mhalifu inakuta ikiwa haina kitu chochote kile na ilikuwa imehifadhiwa ndani?
Maana hii kidogo inanichanganya akili. Mimi naweza sema kwamba inawezekana simu ilipochukuliwa ilikuwa vile vile, ila tu mzee aliamini lazima kutakuwa na taarifa.
Hilo linawezekana likawa kweli. Sababu inawezekana vipi simu iwe ghafla vitu vimefutika na wakati baba yenu alikuwa ameiweka mwenyewe?
Yaani hata sijui kwa nini kila mahusiano ninayoingia lazima yawe na majanga. Sijui hata na mkosi gani. Nilijua labda nikideti na mtu mzima mambo yatakuwa nafuu. Kumbe ndo majanga kabisa. Yaani bora hata ningedeti na iji yangu.
Ila mimi kwa Madevu nilishasema no tangu siku ya kwanza nilivyogundua mahusiano yenu. Masongo mbingo yote yale ya mimba, lakini bado mwenzangu haujifunzi kitu.
Hamna, sio hivyo. Mimi nilijua tu labda ile panic la kuambiwa jambo ambalo alikuwa hajajiandaa nalo.
Na mlivyokuwa mnafanya, mlikuwa mnategemea matokeo gani?
Hata kama, lakini sio kila tendo huzaa mimba, Brista.
Kwa hiyo namtetea.
Sio kwamba namtetea, ila wanaume wengi wenye hizi aina za mahusiano sio rahisi kukubali mimba.
Haya, sawa. Na hili la leo la kuvamiwa hadi na mkewe,
Hii sasa ndio linaloniumiza kichwa.
na kile kipande cha mtu kikikukamata, si kinaweza kukuua kabisa, shoga yangu.
Yaani wewe acha tu na hichi kimwili changu nachoka mimi churubuli.
Halafu aka jamaa kananikera kinoma yani. Badala focus na mgonjwa wake, ana focus na vitu ambavyo havina maana.
Ndio tuwe makini sasa, wasije wakajua mambo yakaharibika humu ndani. Atakufa mtu, unamjua babako.
Kwangu mimi hawezi chochote. Msimamo wangu uko pale pale. Sijui chochote, sijafanya chochote.
Sawa.
Huyu Madevu anataka nini tena? Si atulie na mke wake. Haya, umesahau nini tena?
Hebu acha hasira kidogo tuongee.
Mimi na yeye tunaongea nini? Na we ni mume wa mtu.
Mume wa mtu? Mume wa mtu kitu gani? Hebu acha pressure. Mimi nitakuja ili tuongee vizuri misi wangu.
Uje wapi? Sitaki hata kukuona. Unataka uniletee majanga tena? Nije nivunjwe bure na huyo tembo?
Wewe tulia, kila kitu niachie mie. Mimi ndo Sterling wa hii movie.
Weduma!
Hebu ngoja kidogo nitakupigia.
Yaani huyu mwanaume
Unalo bibie.
yaani ndo sitaki hata kumuona tena.
Raj, unatoka?
Ya, natoka mara moja.
Unaenda wapi?
Kuna mshikaji wangu mmoja naenda kuonana naye maana naishi naye kazi.
Okay.
Nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Naomba uniangalizie Mima, japokuwa sasa hivi amepumzika, ila akiamka naomba umpe dawa.
Wala usijali kuhusu Mima. Mimi ni rafiki yangu.
Basi sawa, baadaye.
Sawa.
Umefuata nini? Naomba urudi kwa mke wako.
Baby, usinifanyie hivyo. Tunatia aibu majirani akisikia, kwa sababu kitu kizuri.
Acha tu nikutie hiyo aibu. Ungekuwa unajiheshimu usingefanya huo ujinga uliokuwa unaufanya.
Nikwambie kitu mpenzi wangu.
Nina jambo la muhimu sana nataka kuzungumza na wewe.
Na uongee vitu vya maana.
Raji yupo wapi?
Ametoka, hayupo.
Ameenda wapi?
Amesema anaenda kuonana na rafiki yake kwa ajili ya kazi.
Kwa sasa hivi ni uhuru wa manyani, si ndio? Tenzetu lumo basi.
Cheki, umeshaanza. Utakuja tufumo humu ndani ujue.
Mijini ya bwana wetu zetu haraka haraka kabla watu hawajatokea.
Zungumza. Mbona unaniangalia tu? Au unafanania na huyo mwanamke wako kibonge kama mcheza sumu?
Hapana, sio hivyo, ila nilikuwa naangalia uzuri na urembo uliokuwa nao, so nabaki na wazo tu, naweza vipi kukuacha mali safi kama wewe?
Hilo ndo nalitambua sasa hivi.
Hebu sio serious kiasi hicho, maana unakuwa ufanani kabisa na jina la Chulu. Chulu maana yake ni sweetheart, so sidhani kama unapaswa kuwa jinsi ilivyokuwa sasa hivi.
Lakini Duma, haya yote umesababisha wewe.
Sawa, nakubali, mimi ndo sababu, lakini hebu jiulize, hivi mimi lile pipa nalipeleka wapi? Sio kabisa vitu vyangu vile. Unajua nayo ulivyo, hivi ndio vitu apendavyo Duma. Sasa kweli sikatai, yule dada mimi naishi naye tu, lakini ndio hivyo tu, bora liende.
Unaposema hivyo unamaanisha nini?
Mambo ni mengi sana Churu, ila wewe elewa tu, ni bora pana kucha na hayo ndio maisha yetu.
Lakini mbona hukuniambia toka mwanzo juu ya hili?
Sidhani kama ungenielewa, lakini nipanga siku moja nikwambie.
Sasa ndio hujaniambia, nimegundua mwenyewe. Unahisi nitakuelewa kirahisi kweli?
Najua tu itakuwa ngumu, lakini naomba unielewe malaika wangu.
Nimeshafika hapa ulipokuwa umenielekeza.
Nakuona. Shuka kwa hapa chini.
Wapi?
Hapa kwenye bonde.
Au, okay, sawa sawa, nakuja hapo hapo.
Dogo vipi?
Poa tu, heshima yako saa.
Babe, unaondoka kwa nini?
Ah, baby, naona kuna mgeni hapa, nataka wachonge naye, alafu mimi baadaye nitarudi. Okay?
Okay.
Bye.
Brista hayupo, maana najua ndo ulimfuata.
Ameenda wapi?
He, Yaani unaniuliza mimi ameenda wapi? Yule si mwanamke wako? Sasa unashindwaje kujua alikoenda?
Ndio maana nipiga simu yake hapatikani.
Ameenda kwa bebi wake. Mbona macho yanakutoka hivyo? Kwani ulikuwa hujui kama Brista na mpenzi wake? Si ulimkuta na mtu wewe? Au unajizima data? Haki ya Mungu.
Nakusikiza kijana, maana umeomba muda mrefu kuonana na mimi.
Yaani kweli. Ila kwanza nikushukuru brother kwa kuonana na wewe.
Sawa, shida yako nini?
Mimi shida yangu ni moja tu, maana kuna jambo linanichanganya na kunivuruga akili yangu.
Twende kwenye pointi.
Ni kuhusu lile swala langu la mimi kutekwa. Unajua bado kichwani mwangu kuna maswali mengi sana.
Kama ni kuhusu kutoka kwako, mimi sifahamu chochote kile.
Sawa brother, lakini kumbuka ulikuwepo na ulikuja pamoja na mzee.
Shida iko wapi hapo?
Mimi ninachotamani kujua sana sana tu ni wahusika tu wa lile tukio.
Sasa mimi nawajuaje ikiwa mwenyewe uliotekwa huwajui?
Lakini brother,
Nafikiri majibu zaidi sina.
mbona hili jambo linazidi kunichanganya? Sasa ni muamini nani? Chike au baba? Vipi kama Dickson atakuwa anamtetea tu baba? Lakini kwa nini baba afanye haya yote? Isije ikawa Chike ananilisha sumu.
Chike, itakuwa mima huyo ameamka, ngoja nikamwangalie.
Nilijua tu. Hebu achana naye.
Hapana, tu nikamwangalie tu.
Mimi ndio maana kwa simtaki humo ndani.
Usiniangalie kinyonge hivyo. Kaa mbali na kijana wangu.
Lakini mama, urafiki wetu ni mzuri tu na tena ni wa malengo.
Kamwe hakuna urafiki ulio mzuri baina ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume katika ulimwengu huu wa sasa. Usijifanye kuumia kwa sababu ya mtu uliyekutana naye ukubwani. Tena wewe ndio unayemtoa kijana wangu katika focus ya mambo ya maana kwa sababu ya ujinga wako. Sasa ninakuomba sana na ninakuonya uwe mwanzo na mwisho wa wewe kukanyaga hapa. Usijifanye unajua sana kupenda binti. Huo upendo peleka kwa wanaume wengine, lakini sio mtoto wangu mimi Agu. Haya, Hebu acha kunichulia, usiniletee msiba ndani kwangu. Toka. Toka.
Shikoba.
Marhaba. Raji yuko wapi?
Ametoka muda mrefu lakini mimi hakuniaga.
Sawa, mimi nipo ndani nimepumzika. Akija mwambie aniamshe.
Sawa. Wewe tutafuma ujue.
Cha uoga, tutafumwa na nani mimi amelala?
Sio mema. Mshua amerudi.
Wewe usiniambie.
Yupo chumbani kwake.
Alafu ulipoondoka nilisahau kukwambia kitu. Sababu yule mpuzi alituingilia.
Niambie vipi?
Mwenzio nina shida na hela. Kuna vitu nataka niende nikanunue.
Shilingi ngapi unataka?
Sio hela nyingi, kama 300,000 hivi.
Sawa, ila kwa baadaye kidogo.
Sawa, ila naomba ujitahidi iwe leo.
Sawa,
Ndio maana nakupenda bebi wangu.
nakupenda pia.
Haya, baadaye. Duma, huu mziki ulioingia safari hii sijui kama utaweza kucheza. Ujinga ni saa ya kwenda tu, lakini saa ya kurudi hapana.
Vipi? Mzee amesinzia.
Vipi, kwani nataka nini?
Kama vipi tazame chumbani basi tukamalizia jambo letu.
Wewe mbona una hatari hivyo? Au unataka tupasuliwe ubongo humu ndani?
Acha uoge. Mzee sasa hivi hawezi kuamka.
Wala hata bado hajalala, nimemkuta yupo macho amejiegesha tu.
Sasa lakini si faster tu baby. Inakuwaje? Kama ka alafu mzee alikuwa anakuulizia. Yupo wapi? Yupo chumbani kwake.
Ingia.
Nataka uniambie ulikuwa wapi na nani na kwa sababu gani, na ulipata wapi mawasiliano ya huyo mtu?
Ninatamani ungeyajua ninayopitia, huenda maisha yangejirudia, nafasi ya mwisho ungeisikia. Kusingizini nilalapo unanitokea, napambana.